Ebana, binafsi mimi sijawahi kuona upendo kama huu, sijawahi kuona mapenzi na mahaba kama haya ambayo anaonyeshwa Harmonize na mashabiki zake, watu ambao wanapenda kazi zake, watu ambao wanaendelea kumfuata kila siku na kumfuatilia kwa kile ambacho kizuri anakifanya. Kupitia mitandao ya kijamii, kama utakuwa umekaa karibu sana na Instagram account yako leo, basi utapata kumuona mwanadada mmoja ambaye alikuwa akionekana sana na kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii akiwa ameposti ujumbe wa kumtaka kwamba anamhitaji Harmonize kimapenzi na kwamba atamgharamikia kwa kitu chochote kile, yani kwa gharama yoyote ile, ili mradi tu aweze kuwa naye kwenye mahusiano. Na amesema yeye hahitaji kiki wala hatafuti kiki na wala hatafuti pesa, hana njaa. Mwanadada huyo yeye kwa mujibu wa maelezo yake amesema kwamba ametokea nchini Dubai na amekuja Tanzania kwa ajili ya kumtafuta Harmonize ili waweze kukaa kuongea, wajenge mahusiano na ikiwezekana wafunge ndoa ili aweze kumzalia mtoto. Shida yake ni kupata mtoto na Harmonize tu, na amesema kama ni pesa anazo na ametoka mpaka Dubai ili mradi tu aweze kuonana na kukutana na Harmonize ili waweze kutengeneza familia. Ni mapenzi hayo makubwa sana, na amesema kwamba amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu sana na mara nyingi amekuwa akivumilia hii hali, na this time around amesema ameshindwa kuvumilia hisia zake na ameamua kuja kumtafuta moja kwa moja Bongo ili kuweza kuhakikisha anamkamata na anakuwa wake kabisa, na bila kujali yuko na nani kwa sasa, yuko kwenye mahusiano ama hayuko kwenye mahusiano, lakini atatumia kila hali na mali kuweza kuhakikisha anampata Harmonize na anakuwa mpenzi wake, na ikiwezekana wafunge ndoa. Lakini lengo lake kubwa zaidi ni kwamba aweze kumpatia mtoto, yani aweze kupata mtoto yeye na Harmonize. Mwanadada huyo ambaye tunafanya jitihada za kuweza kumtafuta ili tuweze kumpata, kwa sababu tayari ameshatua Tanzania na ana muda mchache tu tangu aingie Tanzania. Kwa hiyo tunafanya jitihada za ndani kabisa kuweza kuhakikisha tunampata na kuweza kufanya naye interview hapa exclusively ndani ya Bongo Trend TV ili kuweza kuhakikisha anatudadavulia na kutuambia yale yote ambayo yeye ameyakusudia kwa ajili ya lengo hilo la yeye kukutana na Harmonize, lakini pia kumtaka kimahusiano, lakini pia kwenda mbali zaidi hata kuzaa naye mtoto na kufunga naye ndoa, ili mradi tu apate chata ya Harmonize na safari yake nzima ya kutokea Dubai mpaka kuja Tanzania. Changamoto ni zipi na kwa nini amemchagua Harmonize peke yake na sio mtu mwingine, na kwa nini atumie gharama zote hizo za fedha kwa ajili ya kumpata tu Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafanya jitihada na tutakuletea hapa exclusively ya huyo mwanadada ambaye ameendelea kushika vichwa vya habari huko mitandaoni huko, hususan Instagram, ambako akionekana kwamba kuongea kwa uchungu, kuongea kwa hisia, kwamba anaonekana na nia ya dhati kabisa kutaka kumtaka Harmonize kimapenzi. So tutakuletea hapa as soon as possible. Unachotakiwa tu wewe ni kukaa karibu na Bongo Trend TV ili mradi tukuletee mambo kama haya, na utazidi kuenjoy zaidi, kwa sababu unachokipata hapa huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo shukrani sana kama tayari umesubscribe Bongo Trend TV, lakini kama bado basi bonyeza subscribe, alafu kisha mwambie mwenzio au mwambie mwenzie kwamba hii ni Bongo Trend TV namba 1 kabisa Tanzania, na hakuna nyingine kama hii. Kwa hiyo bonyeza subscribe ili tuweze kwenda sawa na endelea kukaa kijanja kabisa, na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa wa Bongo Trend TV. Tukutane tena wakati mwingine.